Kuna hii video ya Haji Manara akiwa pamoja na mkewe rasmi kwa sababu ameshamuoa usiku huu. Ni video inaonekana ni ya kitambo kidogo kabla ya siku ya leo. Sasa Haji Manara alikuwa anatuambia huyu bwana ni msaidizi wake tu wa kikazi bwana. Na amefahamiana naye miaka mingi sana iliyopita, na wengi hata alivyomtambulisha kama msaidizi wake walijua hivyo. Lakini bwana hii leo kafunga naye ndoa. So kumbe kuna hata baadhi ya video ambazo zinaonyesha kabisa haya mapenzi walianza kitambo kidogo, sio kwamba wameshtukiza tu wameingia kwenye ndoa. Inawezekana walianza kwenye kazi, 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 kazi kanoga, kazi kawa kazi, mwisho wa siku kaamua kumgeuza kuwa chombo chake rasmi, mke wake. Mambo ndivyo yalivyo. Kwa hiyo Haji Manara bwana ameanza kitambo sana mahusiano na huyu bibie. Hii video ni ya muda kidogo wakiwa kwenye bata huko na nini, na unamsikia Aristote mzee wa vikao ameamua kuweka wazi bwana kwamba huko nyuma bwana hawa watu hawa wameanza kitambo, hebu oneni kwanza hii. Kwa hiyo tukio hili hapo Aristote alikuwa akiwasifia sifia nini, akiwa pump kama kawaida yake, si unajua yule mzee wa vikao, mzee wa sifa nini, alikuwa akiwapamba nini na alikuwa pamoja. So ingawa hazikuwahi kuvuja sana, lakini hii leo siku yenyewe sasa ya shughuli watu wameamua kuachia mabomu bwana. Hebu waoneni hawa watu msije mkasema wa leo tu, hawa kitambo sana. Unaona hapo Manara kabisa yuko kwenye mahaba mazito, wanacheza, wana dance, wanafurahi. Sasa msaidizi wako kweli, mfanyakazi wako jamani, ndo mavideo kama hayo. Hebu tuambie wewe mwenyewe mtazamaji, hebu tazama kwa jicho lako mwenyewe halafu jaji mwenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Mwisho wa siku Manara akang'oa chombo, kafunga naye ndoa, imenoga kweli kweli, na sasa hivi mambo ni matamu, picha zinasambaa huko mitandaoni, Manara akaoa. Kikubwa sisi tunaendelea kukupa updates tu, maana kazi yetu ndio hii hapo ya kukupa mastori zaidi. Lakini bwana Manara na bibie wameanza kitambo bwana. Huyu ni mke wa tatu Manara kumoa, ikiwa ni miezi 5 tu imepita toka alipomoa mke wa pili, lakini pia kama mwaka hivi toka alipomoa mke wa kwanza. So jamaa ndani ya mwaka mmoja na kitu kaoa mtu tatu. Maana Manara ana hatari. Anyway, sheria za dini zinamruhusu, dini ya Kiislamu, so ana nafasi pia ya kuongeza wanne. Sasa ataongeza wanne sijui bwana, lakini mambo kama hivyo yamekwenda yani mfululizo kweli kweli, tofauti na watu ambavyo walitegemea kama ingekuwa hivyo. Anyway, mwisho wa siku ni mapenzi bwana, wanakuambia mtu akipenda amependa, utafanyaje sasa? Huwezi kuingilia mapenzi ya watu. Mwisho wa siku acha wa enjoy. Hii hapa ni Msasa Online, subscribe hapo, endelea kupata stories zetu saa 24. Tuko Facebook, tuko Instagram pia kwa jina moja tu la Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.